Kuna watu wa ajabu sana katika mchakato huu wanazungumzia masuala ya elimu. Sio kila msomi anafaa kuwa mbunge wa jimbo la Bunda mjini, kwa sababu ingekuwa ni usomi unaofaa kuwa mbunge wa jimbo la Bunda mjini, wasomi hao wakati wa bunge la bajeti wangekuwa wanakaa bungeni wanajadili masuala ya Bunda, wanapitisha bajeti kwa ajili ya watu wa Bunda. Chagua Maboto, usitangulize elimu.
Ungekuwa na mwana CCM singekuja. Mfano, 2014 nilijenga shule mpaka 2020 leo nimetoa maendeleo mengi, nyinyi mashahidi. Sasa mbona wakati wa 2015 sikuja kugombea? Nimekuja kwa maksudi ya kumwondoa. Kwa hiyo sasa tumempata ndugu yetu Maboto, tumuunge mkono.
Na Magufuli alisema hivi, jamani, munipe Maboto mimi, mkinipa Maboto mambo yote ambayo bado yamekwama nitamaliza. Na naomba safari msimchanganyie Magufuli tena. Ndugu zangu, huyu Maboto mpeni kura. Naomba hata ukienda pale unaona tu imewekwa Chama cha Mapinduzi, chama ambayo inavaa nguo nzuri kama nyasi, nguo nzuri kama majani. Unatiki chui, unakwenda nyumbani, unasubiri matokeo. Maboto 98%. Nenda na ilani. Mambo yote ambayo utafanya yako humu.
Kwa sura na jina naitwa Robert Maboto, ndugu yenu mwenzenu, mgombea ubunge jimbo la Bunda kupitia CCM. Hakuna fedha itakayoingia kwenye mfuko wa diwani wala mbunge, itaenda kwenye maendeleo ya wananchi. Na sisi kwenye kazi hii mnayotupa hatukuja kutafuta utajiri hapa. Mheshimiwa Magufuli alisimama hapa tarehe 4 jamani, si ndio jamani? Na mimi ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kusimama kwa kiongozi mkubwa kama yule. Akaniuliza kwa muda mfupi, nikayasema yale niliona yananijia kichwani kwangu kwa mara ya kwanza. Nilizungumza kuhusu hospitali yetu ya Manyamanyama, nikamweleza Mheshimiwa Rais akaniahidi. Nikazungumzia lami, Mheshimiwa Rais akaniahidi. Nikazungumzia kituo cha afya, Mheshimiwa Rais akaniahidi. Nikazungumzia chuo cha Kisangwa, Mheshimiwa Rais akaniahidi. Lakini bado akaona, kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele yake, akaona kama ninapata hofu, akaniambia mara baada ya tarehe 28 mwezi wa 10 nifanyie andiko uniletee. Andiko ni mahitaji yote ya wananchi wa Bunda. Na kazi yangu pekee mnayonipa ninyi wananchi wa Bunda ni kunituma tu kwenda kwake kupeleka kile mnachokitaka, na wala si jambo jingine. Na wala kwenda kwa Mheshimiwa Rais sio kwenda kufanya mtihani. Mtihani nilishafanya nikashinda.